Taarifa za msiba wa mwenyekiti wetu, sisi kama taasisi ya sekta binafsi kwa mshtuko mkubwa sana. Mzee Shamte alikuwa ni mmoja wa waanzilishi ambao walianzisha taasisi ya sekta binafsi na amekuwa ni nguzo kubwa sana kwa taasisi yetu. Alikuwa kama mjumbe wa kawaida, baadaye akawa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na baadaye akawa ni mwenyekiti mpaka siku ya leo ambapo Mwenyezi Mungu amemuita. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa kweli kwa sasa hatuna mengi sana ya kusema, ndo tunajipanga tuone namna gani ambavyo tutaweza kumsindikiza mwenyekiti wetu. Ratiba ya mazishi ndo tunakwenda kwenye kuonana na wanandugu ili tuweze kupata taarifa kamili. Tulikuwa nao asubuhi, walitupa taarifa tu za mwanzo, lakini ilikuwa bado haijawa uhakika kwamba mazishi yatafanyika wapi.
Godwill George Wanga ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara. Mimi nimepata butwaa kidogo baada ya kusikia msiba huu mkubwa, na lakini tu nikujulishe kwamba siku ile ya Ijumaa tulipata nafasi baada ya kusikia kwamba mwenyekiti wa hii sekta binafsi anaumwa, tukaenda kumuona pale ICU. Tulivyomuona tukaongea naye, lakini na alikuwa anaendelea vizuri kwa ujumla, lakini naona bahati mbaya ametutoka. Lakini kuna kitu ambacho amesisitiza kwamba ni muhimu sana tuweze kuunganisha sekta binafsi. Sisi kama Baraza la Taifa la Biashara tujitahidi sana kuunganisha sekta binafsi ili iweze kuwa endelevu. Kwa hiyo hilo ni neno ambalo amesisitiza sana, na sisi tunaendelea kulifanyia kazi kwamba tunahakikisha kwamba sekta binafsi iwe na umoja, ishikamane ili iweze kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hilo ndio jambo muhimu sana ambalo amesisitiza na sisi tunalifanyia kazi.